Breaking news, guys. Wow, another breaking news and sad news. So rest in peace in advance. So
Mke wangu ako pale, mpelekee microphone. Hata mtoto wangu atajua hiyo kitu leo, mpelekee Pastor Sarah microphone. Mungu aliniambia nitakufa lini?
Mwezi wa pili.
Ha?
Mwezi wa pili.
Ni yeye na mimi watu wawili ndio tunajua. Mungu ashawahi kuongelesha kama Hezekia. Huwa mnaonanga Mungu ananiambia kuwahusu. Aliniambia Ezekiel nakufa mwezi wa pili. Nikaamka nikaketi nikamwamsha mke wangu nikamwambia amesema nakufa mwezi wa pili. Akaniuliza tutafanya nini?
Guys, the Pastor Ezekiel, huyu Pastor Ezekiel amekuja akastua watu baada ya kuannounce na kusema kwamba ati ameongea na Mungu, Mungu amemtokezea akaongea na yeye akamwambia anakufa on this February.
Breaking news. Watu wa War usema msijaji, watu wa Ezekiel usema msijaji. Hatujaji. Sisi tunasema mambo venye iko. Tunaongea tu mambo tu venye iko. Awor alichukua simu akaanza kuonyesha wafuasi ati ona ndio Mungu ananitumia text, ananitumia text. Simu unaona? Watu wake wanapiga kelele na hakuna porojo. Ilikuwa za jaba. So Ezekiel naye amekuja na mbinu yake. Amesema Mungu ameniambia nakufa February. Nakufa February. Yaani hii March, tukiingia March hata kuwa tutakuwa tumemsahau, tutakuwa tumemzika. Nilisema hao watu wanafanana kiukora. Kiukora wanafanana, kimavazi wanafanana, wanavaa nguo mrefu. So wafuasi wao wanaonanga tu watu wamevaa nguo mrefu, kwanza ile wenye wamevaa white. Wanasemanga hao watu hawaponye bila kuvaa nguo ya white. Sasa wanavalianga nguo za white. Awor anavalia za white, Ezekiel anavalia za white. Ati sasa uponyaji tuko kwa nguo ya white. Hivyo ndio wafuasi wao wanaamini. So Awor hakusema alitumia laini gani kucommunicate na Mungu, kama ni Safu ama Airtel. Ezekiel hajatuambia alicommunicate kiaje, lakini amesema February yeye tunamsahau. So hatutaki kusikia tumeingia March na yeye, kwa sababu Mungu akipeana, akikupromise hii kitu anakupea. Akisema ni kukufa kesho, unakufa kesho. Leo inakuwa ni leo. So hakuna venye atasema ati Mungu aliniambia tena nisikufe February, niende nikufe March ama December. Ati amenipea nafasi nyingine nisikufe saa hii niendelee kuwahubiria. Wafuasi wa Ezekiel, msikuwe wajinga. Msikuwe wajinga, jisomee Bible utaelewa. Hii kitu yenye mtu anakuja na kukuambia fire fire fire, Ati fire fire na maji ya uongo. Unaharibu pesa yako, unanunua maji ya uongo. Utaendelea kuwa maskini. Mtaendelea kuwa maskini na utakufa ukiwa maskini. Kwa sababu hakuna haja uzaliwe ukiwa maskini, tena uishi maisha ya maskini, tena uzikwe kimaskini.
Yes. God told me I was going to die in the month of February. Huh?
We wadaku, sio kwa ubaya. Tunangoja Pastor Ezekiel akufe hii February. Ye mwenyewe alisema na mdomo yake Mungu amemletea maoni ama ndoto, anakufa hii February. So Pastor Ezekiel, tafadhali, hii ni February, ukufe. Watu wa Gulf tupumzike, umetuchosha. Pesa Gulf ijengi, pesa Gulf nyalana, pesa Gulf sijui nini, mnaenda Gulf kwa manyoka. Na single mother pia watulie. Pastor Ezekiel anakufa hii mwezi, tunangoja ukufe. Usikuwe muongo kama Prophet Owuor. Fanya ndoto yako itimie. We want you to die. Tunataka ukufe Pastor Ezekiel. Juu wewe mwenyewe ulisema na mdomo yako Mungu amekuonekania unakufa. Tunataka ukufe. Hii February isiishe kama hujakufa. Remember ni 28 days. Ango. Na nimeenda. Who does that?
It was January, then month of February must be this year, not next year. Yes, last month. And I knew it. And Bishop told me after Nairobi Crusade, Kitengela akaniambia, what you did has never been done. Another test is coming. You need to look for a sacrifice and give to God.
Anakufa on this February. Na kuna kitu fiche hapo nataka nikuelezee na nataka ufuatilie vizuri na unisikize kwa makini polepole mpaka watch the video until the end, na utakuja kuunderstand ni nini inaendelea, kwa sababu Pastor Ezekiel amekuja akastua kila mtu kwa mkutano tu ikiendelea, akaamusha bibi, akapea bibi, akaamurisha bibi yake apewe microphone, mtoto yake apewe microphone, na akareveal pale hivyo mbele ya watu kwamba Mungu alizungumza naye kwa ndoto na akamwambia anaenda kukufa on this February. Na watu wakastuka sana. Watu wakastuka sana, na akasema, akaongezea akasema ati na kuavoid that death anahitajika kutoa sacrifice. Ati anahitajika kutoa sacrifice tena kubwa zaidi yenye yeye mwenyewe anashindwa venye ataanza na venye atafanya ndo atoe hiyo sacrifice ambaye Mungu ana demand atoe sacrifice ndo yeye aendelee kuishi. Lakini kitu yenye mimi nimekuja nikasikiza hiyo video yake na nikasikiza sana hiyo ushuhuda yake akielezea venye alizungumza na Mungu usiku kwa ndoto. Kwa nini hakuelezea the same exactly mwaka na nini na tarehe na saa yenye anakufa ili tukae ready tujue?
My people, hii breaking news ya Pastor Ezekiel imenipata off guard. Ati Mungu amemwonyesha anafaa kukufa this month, February, na anafaa kutoa a very big sacrifice. Hey, mpaka nimetoa macho yote nje. Which kind of sacrifice is this? Na sasa Pastor Ezekiel unaenda na hujatutabiria mambo ya 2027. How now? We, watu wa Mungu, unaona venye wanaenda? Wanaonyeshwa hatima yao. Aluta.
Sababu this thing imehappen pale Ghana tu hii mwaka jana Disemba. Jamaa amekuja akajitokeza pale akadanganya watu akasema aje ati dunia inaisha on Christmas Day. Na watu wakajitokeza, watu wengine wakafunga, wakauza vitu zao, wakaenda pale ati kuna mvua inanyesha kubwa ibebe kila mtu kwa dunia na yeye ametumwa na Mungu. Watu wakafanya vitu nyingi, na hiyo tarehe 25 kabla watu wajafika kwa sanamu waingie ndani, jamaa akaonekana amenunua Subaru mpya. So hii ya Ezekiel imekuja ikastua watu, na ndio maana nikaisikiliza polepole nikuje nifafanue. Point number 1, mark this. Ajesema ni tarehe ngapi anakufa, ajesema ni mwaka ngapi anakufa, amesema tu ati Mungu amemwambia anakufa hii February. Na asipokufa, na naona Gen Z kwa comment section wameteremuka na macomment pale hivyo, wanamwambia usipokufa tunakuja. Mwingine anasema nimenunua panga, mwingine anasema oh sijui mama yangu atafanya nini, mwingine anasema tunangoja ukose kukufa hii February, March nayo usikanyage. Guys,
This prophecy was done in February 2024. Kwa hivyo ukiangalia from 2024 mpaka sasa hivi ni takribani miaka 2, unaona. Na baba yetu wa kiroho aliweza kufafanua vizuri kabisa, Ezekiel aliweza kuelezea vizuri kabisa kwamba hiyo prophecy ilikuwa ina maana gani. Unanielewa mtu wa Mungu? Sasa right now watu wameshaanza, blogger wameshaanza kufanya mambo yao, yaani sasa hivi ndo wanaziposti sasa hivi kwenye mitandao zao, especially Facebook, YouTube na sehemu zingine zote, wakisema kwamba ameannounce kwamba atakufa Februari hii, of which yani ni kitu ambacho kilikuwa ni cha like 2 years back, 2 years ago, 2 years back. Sasa wao wanakuja kuileta sasa hivi kwamba amesema ni sasa hivi. Kwa hivyo watu wa Mungu, sometimes tujaribu kuondoa upotoshaji, tujaribu kukubali yale mambo ambayo ni ya upotoshaji na tuyafute kabisa kwenye akili zetu, kwa sababu ukijaribu kuangalia huu ni upotoshaji. Hii kitu haikufanywa leo, haikufanywa jana, wala haikufanywa juzi. Hii ni kitu ambayo ilifanywa 2024. Na uzuri kabisa ukiifuatilia hiyo video vizuri, ama ukirudi ukinukuu vizuri alichokuwa anakielezea pale, alielezea maelezo yote. Mimi sisingeweza kuwekea video yote full, lakini alielezea kabisa kwamba Mungu alimuonesha nini kwa namna gani kwamba anaweza kuprofesaia kitu na kika come through. Kwa hivyo lengo hapa lilikuwa ni kuwakumbusha tu kwamba hii prophecy was done in February 2024, not this year, not this year 2026. Ni uongo na upotoshaji. Kwa hivyo hii habari ukikutana nayo mahali popote pale, mtu wa Mungu, kutana hii habari mahali popote pale, jua kabisa kwamba huu ni uongo, huyu ni mtu anajitafutia attention, huyu ni mtu anajitafutia followers na anajitafutia like, ila ukweli wenyewe Ndio huo nimekuwekea hapo. Aliweza kusema ilikuwa ni February 2024 na alielezea kwa undani zaidi nini maana ya kuzungumza hicho ambacho alichokuwa amekizungumza, au sio watu wa Mungu? Sasa cha msingi wewe kaa hapo hapo hivi, hapa ndio channel ambayo inakupasha mambo ya uhakika kabisa, mambo ambayo ni ya uhakika, mambo ambayo yamethibitishwa kabisa, ya New Life all over, nje na ndani ya nchi, au sio? Sasa watu wa Mungu, nataka niwakumbushe kwamba msubscribe. Kumbukeni kusubscribe. Sasa hivi mna let down sana watu wa Mungu. Kwa nini hamsubscribe? I don't know why. Jaribu kusubscribe mtu wa Mungu, tupeleke injili kimataifa. Bye for now, God bless you. Shalom, shalom, shalom. Mwah.
Somebody, mtu aniambie. Hebu sikiliza venye Gen Z pale wamereact, venye Wakenya wamereact na hiyo post yenye Ezekiel amekuja kusema anakufa. Unajua kuna mambo ingine tumeona mapastors wakitabiri, lakini kama hii nayo haijawahi fanyika. Tumeona watu wengi wakitabiri, mara pastor anakutabiria na kuambia utakufa usipofanya hii, anatabiria mtu fulani wewe utakufa, na anatabiri mambo mengi, wewe utatajirika, wewe utaenda ng'ambo, wewe utasoma, utafanya hii na hii na hii, lakini hatujawahi sikia pastor akijitabiria anakufa. Hii ndo mara ya kwanza kwa dunia mzima mchungaji akijitabiria kwamba ati Mungu amemwambia anakufa this February.
So when God told me you are going to die this month, I just knew. So one thing I was waiting for, an opportunity to give God what nobody can give. And that was not the only opportunity. We have spent close to 30 million to sponsor 471 students to secondary school.